Mrengo wa Gen Z unasema we are partyless, tribeless, leaderless. Ni baadhi ya wale ambao mnasema vile.
Yes. Mimi bado niko hapo, sina chama, niko na kabila ya kuzaliwa, lakini nimesema hiyo ni ya kuzaliwa. I will not use it to identify myself. Sitasema kwa sababu mimi nimezaliwa upande ya Kitui kwa mfano, siasa zangu zote zitazunguka Kitui na zitazunguka chama cha Wiper, kwa sababu singependa kuona vijana wa kutoka upande wa Rift Valley wakieneza uvumi wa chama cha UDA kwa sababu tu ni chama cha nyumbani. Na singependa kuona pia vijana wa kutoka upande wa Rift Valley, sio Rift Valley, samahani, upande wa Lake Victoria kwa mfano na huko Nyanza, wakisema chama chetu ni ODM, kiwe kinafanya sawa na wananchi ama hakiko sawa, hiki ndicho chama chetu kwa sababu ni kabila letu. Na tuseme pia vijana wa kutoka upande wa mlima kama DCP, waseme wako DCP ama wako Jubilee kwa sababu tu ni chama cha mtu ambaye ametoka kabila yao, si kwa sababu ndicho chama ambacho tutahitaji kutusaidia kama Wakenya.
Mulamba, wengi wa Wakenya pia wamekuwa wakishangaa endapo kila kijana atasema niko leaderless, niko partyless, sina chama chochote ambacho ninahitaji. Na haya mabadiliko ambayo mnatafuta yatakuja kwa namna gani ama kwa viongozi walio wapi?
Hiyo imekuwa changamoto kwetu kwa sababu kuongea na sauti moja imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu ya tuseme kila mtu ako na ubabe wake, wengine vichwa ngumu kidogo, na kwa sababu pia tuko umri moja inakuwa ngumu kushauriana.
Ngumu. Na hapo ndio mtu anajiuliza who takes responsibility, because leadership inakuja na pia kuchukua responsibility. Kama you are partyless, you are leaderless, you are clueless, sorry, miongoni mwa mengine.
Naona umeanza kutushambulia, umeanza kusema hatuna mpango.
No, sipo hapa ndio nataka kujua sasa.
Sasa naona Rais Ruto akimalizana na upinzani atakuja kwetu aseme hawa jamaa vijana wadogo pia hawana mpango. Kwa kusema ukweli, inanitoa moyo kila siku nikiamka na nakumbuka hatujakuwa na msimamo mmoja kama vijana. Lakini mimi kibinafsi nimekuwa nikisukuma mpango wa tuwe na ni kama forum ya vijana ambayo eventually ama baadaye itakuja kutupea chama chetu ambacho tutakidhamini sisi wote na tutakikubali sisi wote kama vijana. Nimekuwa nikisukuma hii ajenda kama miezi 3 sasa. Imekuwa ngumu na niseme tu kwa ukweli haijakuwa rahisi kwa sababu kushauriana na kila kijana na kuwafanya waone kwamba hii ndio njia mwafaka ambayo tunafaa kwenda nayo haijakuwa rahisi, na kufikia hapo we've not gotten that consensus. Lakini bado sijakata tamaa, bado naendelea kusukuma. Na pia ile mambo ambayo ilifanyika na kijana mwenzetu Morara Kebaso imeharibu tena zaidi, kwa sababu wakati huu alileta mfumo wa chama na ikaenda vile ilienda, vijana wengi walitamauka. Wengine wakasema hata nyinyi ni kama wao, hata tukikubali leo muwe viongozi wetu, sisi hatuna, naam, sisi hatuna matumaini kwenu kwamba hamtatusaliti pale mbele.
Mtakaa tu kama Morara.
Na Kasmuel pia akaharibu kabisa. Sasa tuko kwa njia panda, lakini natumai hapa mbele tutaenda kuzungumza na sauti moja, tutakubaliana tuwe na chama chetu kama vijana, tutakubaliana tuwe na ujumuiya wetu kama vijana na tuongee na sauti moja. Itakuwa kazi ngumu, lakini lazima tujaribu.
Mulamba, ni nini ambacho kinawafanya msizungumze kwa sauti moja? Manake mko katika age gap ambayo ama age group ambayo ni moja tu na mna maono sawa, lakini ni kipi ambacho kinawafanya msizungumze kwa sauti moja? Na pia kumbuka, divide and rule ni a very beautiful weapon katika viongozi ambao wanatafuta pia nafasi huko juu na wale ambao wanafahamu siasa vizuri.
Wacha niseme kwa lugha ya Kizungu. Ya kwanza ni ego. Kila mtu anajiona mkubwa wa mwingine, niko na jina kuliko mwingine, niko na uzoefu wa siasa kuliko mwingine ama ushawishi mkubwa zaidi. Ya pili ni trust deficiency. Wale ambao walikuja mbele yetu,
Yes.
wacha niseme walikojolea maji, wakaharibu kisima. Sasa kusafisha hiki kisima imekuwa kazi ngumu. Ya tatu pia imekuwa kwa hii msambaratiko ambao tumekuwa nao, vijana wengine walikimbia kwa vyama. Wakasema sisi hatuoni mkisukuma mpango wa sisi kuja na ujumuiya wetu na chama chetu, sasa wacha tuingie kwa vile vyama ambavyo viko.
Wengine wakaenda Wiper, wengine wakaenda DCP, wengine wakaenda Jubilee, wengine hata wakaenda UDA unfortunately. Sasa kuwatoa kwa hivyo vyama kuwarudisha kwa huu mpango wetu wa kukuwa na chama chetu haijakuwa rahisi, kwa sababu walienda huko wakapata vyeo. Kama nilienda DCP nikafanywa youth chairperson, sitaki tena nirudi huku mnaniambia tutengeneze chama kwa sababu sijui mtanipanga wapi. Labda Gachagua ananiweka vizuri. Nimeenda hii upande mwingine, nimeingia Jubilee. Labda mimi naongea na Jeremiah Kioni kila siku. Na labda ameshughulikia mambo yangu pale tatu. Kuna wengine labda shida ilikuwa rent na ikapatikana. Sasa kuwatoa huko, kuwarudisha huku ndio tuwe na mwafaka mmoja, ijakuwa rahisi.
Unakubali kwamba vijana sawia na labda viongozi walio